Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kupeana zile updates na habari zote ambazo zimetrend na kupika up kwenye mitandao yote ya kijamii. Yes, habari kubwa ni kwamba Simba Sports Club wameongeza mchezaji mpya, wameongeza usajili mpya. Huyu ni center back, ni beki wa katikati kutokea kule ambaye alikuwa akitumikia KMC. Sasa amejiunga na klabu ya Simba siku ya jana, ametambulishwa siku ya jana huyu mchezaji kutoka katika klabu ile ya KMC anaitwa Ibrahim Nindi. Ibrahim Abasi Nindi ni mchezaji mpya wa Simba Sports Club ambaye ametambulishwa hapo siku ya jana kuja kusaidiana majukumu ya pale katikati na Rushine De Reuck. Yes. Ni mwendelezo wa Simba Sports Club kutambulisha wachezaji japo dirisha la usajili limeshafungwa, lakini huu ni usajili ambao Simba Sports Club walikuwa wameshausajili na kuukamilisha mapema. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni kuwatambulisha tu wachezaji. Kilichokuwa kimebaki ni wachezaji kufika kambini na kuweza kutambulishwa kama wachezaji harari wa Simba Sports Club. Na kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao kama wawili hivi bado hawajafika na kutambulishwa kama wachezaji wa Simba, lakini walishatambulishwa kwa sheria zote kwa maana kufuata sheria za CAF na FIFA. Majina yao yalishapelekwa, wapo sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kitacheza msimu huu, lakini bado hawajatambulishwa. Hatujui ni wakina nani, lakini mchezaji wa kwanza kabisa ukiachana na hao wengine wawili, wa kwanza ni huyo Ibrahim Nindi ambaye ametambulishwa siku ya jana. Kwa hiyo Ibrahim Nindi ni mchezaji harari na rasmi wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ametokea kule manispaa ya Kinondoni KMC, Kinondoni Boys. Yes, kwa hiyo ni habari ambayo tumeipata hapo jana, lakini kutokana na shughuli kuwa nyingi, basi tumeona leo ndo tukufikishia habari hii na taarifa hii kwamba Simba Sports Club bado wanaendelea kuongeza wachezaji. Sio kuongeza, ni kwamba wachezaji walishaongezwa, lakini bado walikuwa hawajaripoti kambini kutokana na sababu tu ambazo zinakuwepo pengine kwa mchezaji au kwa klabu, lakini ni wachezaji harari wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni wachezaji hao kutua kambini na kujoin na wachezaji wao wengine na wachezaji wengine au kujoin na timu kwa ajili ya kujiandaa na kucheza msimu mpya wa 2026 2027. Ibrahim Nindi ni mchezaji wa aina gani? Ibrahim Nindi pengine wewe unaweza kufahamu kwa sababu KMC sio timu ambayo inafuatiliwa sana, lakini Ibrahim Nindi ni beki wa kati, center back, ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kupanda na kushuka, kwa maana timu inavyokuwa inashambulia ana uwezo wa kupanda, lakini timu inavyoshambuliwa pia ana uwezo wa kushuka, kwa maana sio mchezaji ambaye anapanda tu anabaki huko juu, ni mchezaji ambaye ana sifa ya kupanda na kushuka kwa wakati. Timu ikishambulia anapanda, timu ikishambuliwa anashuka na kurudi kuzuia ama kuziba ile nafasi yake. Kwa hiyo nafikiri hii ndio sifa kubwa ambayo imembeba mpaka Simba Sports Club wakaamua kunasa saini yake na yeye kuweza kuitumikia klabu hiyo au miamba hiyo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Yes, kabla tujaenda mbali lakini nimesahau nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Kwa maana sisi kazi yetu ni kukuletea updates zote ambazo zina happen na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na hiyo ndiyo moja ya habari ambayo sisi tumeona tukuletee asubuhi ya leo. Pengine ulikuwa bado hujaipata, lakini sisi tumeona tukusanue asubuhi ya leo bwana, upate habari motomoto. Wewe shabiki wa Simba, lakini pia wewe mpenzi wa soka popote pale ulipo, sisi kazi yetu ni kukusanua na kukufikishia updates zote ambazo zina happen na kutrendi kwenye mitandao Ya kijamii. Kwa hiyo jana Simba baada ya kumtambulisha Ibrahim Nindi wakatoa taarifa ama taarifa ile ambayo wameitoa kwamba sio yeye peke yake, kuna wachezaji wengine wawili ambao watatambulishwa katika siku hizi za usoni. Sasa hatujajua ni akina nani, lakini tunasubiri kuona wachezaji hao ni wakina nani. So hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwepo nayo. Mimi sina la ziada, lakini kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, yani usiondoke hivi hivi, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na habari zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, wakati wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.